Nafasi ya kukuabudu Yesu, tulikuwa hatuna nafasi ya kutumikia Yesu. Yesu atajiinulia madaktari ambao walifanya kazi ya udaktari na bado walifanya kazi yake. Amen.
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 Hali kadhalika mainjinia, hata katika umri litainuka kundi la vijana watamwambia Yesu siku ile kwamba dunia ilikuwa, shetani alipamba dunia, dunia ilikuwa inavutia, dunia ilikuwa na vitu vingi, tulikuwa busy na maisha kama Yesu alivyosema. Amen. Yesu atainua kundi la vijana ambao waliishi katika dunia miongoni mwao na bado walifanyaje? Walitimiza makusudi ya mbingu. Amen.
Amen.
Hali kadhalika watoto. Sio hata miongoni mwetu wako watoto. Amen. Hao ni wazazi wakiabudu na watoto wanaabudu. Haleluya. Watatokea kundi gani? Ikiwa ni wazee, Mungu anao wazee. Haleluya. Kwa hiyo ni wasomi, uwe ni mwenye pesa, uwe mtu wa sifa ya aina yoyote, hautakuwa na udhuru siku ya hukumu. Amen. Ndio maana Yesu akasema, nimekuja duniani, nuru imeletwa duniani, lakini watu kwa kuwa wanapenda giza wamekataa nini? Wamekataa nuru. Kwa anasema siku ile, kwa kuwa wanajifanya wana akili, kwa kuwa wanajifanya wanaona, wana macho wanaona, basi hawatakuwa na nini? Hawatakuwa na la kujitetea. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusoma Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Yesu anasema, sio ninyi mlioniita mimi, bali mimi ndio niliyewaita ninyi. Na sikuwaita mkae tu. Haleluya. Sikuwaita mkae tu, hapana. Nimewaita ili mfanyeje watumishi? Ili mzae matunda. Sasa mama, siku moja nikiwa ninafundisha shule fulani Songea mjini, nikiwa ninaenda shule, mbele yangu walikuwa kina mama wawili. Mmoja anamuuliza mwenzake, inaonekana walipotezana kwa muda, halafu anaulizana, mwenzako na watoto wangapi? Anambia, mimi nina watoto 6. Watoto wawili nilizaa na yule mume wa Mbinga, tuliachana, wameenda kwa baba yao. Watoto wengine watatu nilizaa na mume si wa Nyasa, si wa wapi. Yaani anawataja waume. Akataja mtoto mmoja, si ni wawili wa mwisho, nimezaa na mume yule wa mwisho ambaye si ni ametaja, akataja kabila lake. Yule mwenzake akamuuliza swali, sasa hivi unao wangapi unaoishi nao? Akamwambia, kwa kweli sina, sijabakiwa na mtoto hata mmoja. Hivi huyo mwanamke ana watoto? Wamama mtuambie, huyu mwanamke ana watoto? Ni sawa na yule mwanamke aliyekuwa na wanaume wengi, si ndio? Yesu alimwambia hauna nini? Hauna mume. Haleluya. Kwa hiyo wajibu wa mama sio kuzaa tu mtoto.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sio kufanyaje? Sio kuzaa tu mtoto, la hasha. Anasema mkanizalie matunda na matunda yenu yapate kufanyaje? Yapate kukaa.
Yes.
Najua siku zote naongea na ndugu kwamba uthamani wako na uthamani wangu mbele za Bwana unategemeana na kazi uliyomfanyia. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kama hujafanya kazi yoyote, wewe ni tasa mbele za Yesu. Hauna faida. Unafananishwa na ule mti ambao unajua, mnamjua wifi yetu wa kiroho. Wale mawifi wale wanajaza tu choo. Wanamshauri kaka yao. Amen. Ili wifi tu angalia, linanenepeana tu hapa, linajaza choo, linaharibu matandiko, linabonyeza matandiko. Haleluya. Shetani anaongea, anasema angalia huu mti unaharibu nini? Unaharibu ardhi, unaharibu udongo, unamaliza rutuba bila faida. Yesu uondoe.
Amen.
Haleluya. Ila yuko mtazamaji anasema sikiliza, ni kweli, lakini ninampa
mwaka mwingine mmoja. Amen.
Amen.
Anasema ni acha ni pruni huyu mtu, acha niweke mbolea, acha nitume mtu kwa ajili ya kufanyaje? Kupalilia. Halafu mwakani majira kama haya usiponizalia matunda basi nitafanyaje? Nitauondoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua tukirudi huku duniani, uhai wa ndoa nyingi za kidunia leo hii una uthamani wa ndoa nyingi, iwe ni baba au ni mama kwenye ndoa yake, unategemeana na watoto. Haleluya.
Amen.
Unaweza kusikia mwanamke ambaye anaishi na mwanamume asiye na akili, anamtesa, anampiga, anamnyanyasa, wenzake wakimshauri wewe si uondoke tu, anasema jamani ningeondoka lakini watoto.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo baba lisio na akili linaendelea kupata ofa, linaendelea kupata upendo wa mke wake kwa sababu ya nini?
Watoto.
Ya watoto. Isingelikuwa ni watoto, mke angeshafanyaje? Angeshaondoka.
Haleluya. Haleluya. Tunao mfano katika Biblia.
Yuko mtumishi wa Bwana anaitwa Hezekia. Haleluya.
Amen.
Ushirika wa Hezekia na Mungu wake uliletea kwa sababu ya nini? Ya kazi aliyomfanyia. Kwa hiyo kazi yako ndio uthamani wako. Ikiwa haujafanya chochote, hauna thamani mbele za Bwana. Hauna thamani mbele za Bwana. Amen. Biblia ina maandiko mawili yatakayokuhukumu siku ile. Anasema katikati ya uzao wako hakutakuwa na tasa. Hakutakuwa na nini? Na tasa. Sasa yuko wako matasa katika ulimwengu wa mwili, lakini yuko tasa wa kiroho. Mtu ambaye hajafanya kazi ya injili, hana mtoto wa kiroho, huyo mbele za Bwana ni nani? Ni tasa. Ile siku hataingia, hata kuwepo katikati ya kile kizazi cha wana wa Mungu, hakutakuwa na tasa, hakutakuwa na tasa, hakutakuwa na tasa.
Amen.
Muulize jirani yako, hadi sasa una watoto wangapi?
Hadi sasa una watoto wangu.
Kwa Yesu hatuna uzazi wa mpango. Haleluya. Kwa Yesu hatuna nini? Hatuna uzazi wa mpango. Katoto kachanga kana uwezo wa kuzaa mtoto mwingine. Amen.
Amen.
Amen. Kwa sababu kinachohitajika sio CV yako, sio elimu yako.
Amen.
Ndio maana hapa hatujaanza kujinaji kwamba mimi ni doctor, ni engineer, nina masters, nina PhD. Si mwingine anasema mimi ni daktari, mimi si ni rubani. La hasha, elimu zetu zimeshushwa mbali sana. Amen.
Amen.
Uthamani wako sio ulikuwa nani duniani. Yamkini ulikuwa ni rais. Unajua hata kama ukawa ni rais, hata kama ukawa ni kiongozi mkuu wa jeshi, sio ni kiongozi ambao ukipita mahali watu wanakupigia saluti, watu wanapiga magoti ili upite. Ikiwa Yesu alimwambia Bwana, hubiri haraka, yule bwana anakutafuta roho yako ili afanyeje? Ili akuangamize. Unajua alichomwambia? Akasema hivi, sio mkamwambia yule mfalme, sio mkamwambia yule rais, sio mkamwambia yule malkia, akasema hivi, kamwambieni yule mbweha. Akasemaje? Kamwambieni nani? Mbweha. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtu yeyote ambaye hamchi Bwana, uthamani wake mbele za Mungu ni sawa sawa na mnyama. Ndio Biblia inasema mwanadamu mwenye akili ikiwa hamchi Mungu ni sawa sawa na nani? Ni sawa sawa na mbuzi, ni sawa sawa na nguruwe. Haleluya.
Amen.
Najua hata sisi kabla ya kupewa neema ya wokovu, kabla ya kuthaminishwa mbele za Bwana kwa damu ya Yesu, tuliitwa nguruwe, tuliitwa mbwa. Yule mwanamke anafika na anasema, Bwana, mtoto wangu anaumwa, nisaidie, nitendee fadhili. Yesu anasema, sikiliza, sikutumwa kwa mtu mwingine yoyote isipokuwa kwa kondoo aliyepotea, yaani wana wa nani? Wa Israeli. Yule mama hakukata tamaa, hakukata tamaa, akaendelea kusisitiza. Unajua wamama tofauti na wanaume. Wanaume sio wavumilivu. Amen. Wengi hawajui kubembeleza. Yaani akiona tu ushirika fulani unayumba yumba huyo. Haleluya.
Amen.
Lakini mwanamke anaweza akawa mvumilivu sana. Nilikuwa naongea na wamama ambao wanaishi na wanaume ambao hawajaokoka. Ni mume linavuta sigara, linakunywa pombe za aina zote. Unajua mkojo mrefu ulivyo na harufu mbaya.
Ah.
Amen. Wengine wanakunywa pombe kali mpaka wanapoteza vizibo. Mama anafua nguo. Unajua afadhali kufua nguo yenye kinyesi cha mtoto kuliko kinyesi cha mtu mzima, alafu mlevi. Kideki choo anachotumia mlevi sio kazi ndogo. Lakini hao watu wenzetu sio na mioyo mingapi? Unajua wakati nafundisha shule, Mungu atanisamehe. Nilikuwa nikiwaambia wanafunzi saa 4 tukutane darasani, labda njoni maabara. Wakaja wavulana, mara nyingi wanawahi wavulana kwa sababu wasichana wanapenda vioo na mambo mengi. Amen. Vioo vidogo vilivyotajwa katika kitabu cha Isaya sura ya 3. Sasa nikiona wavulana wameshaingia darasani, huwa nilikuwa sisubiri. Sasa hao wakija wanauliza, mwalimu, mbona umeanza kufundisha? Nikamwambia sikilizeni, nyewe wenzetu ni viumbe wa ajabu, mna uwezo wa kuishi na kumtu gogote. Amen. Unajua kwetu mwaka 2013 Songea mjini kulikuwa na jambazi moja sugu. Sasa watu wa upelelezi walikuwa wanatafuta namna ya kumkamata yule jambazi. Walipopeleleza, walipofika mtaa Lizaboni, wakamwambia kumkamata huyu bwana ni kazi ndogo. Huyu bwana ana hawala yake. Hawala yake ni mtoto wa kidato cha pili. Anasoma shule moja mtaa wa Imbinga Lodge. Naomba nihifadhi. Amen. Amen. Hebu piga hesabu, mtu ambaye akitokea dukani kwako asipokukata kichwa unaenda madhabahuni kushuhudia. Sema Bwana amenitendea muujiza. Mtu ambaye haingii kwenye Anaishi na kabinti ka kidato cha ngapi? Pengine ni kana miaka 13, 14. Na anaenda kwa nizamu, anaita baby. Kanaweza wakati fulani kakagoma kufungua mlango na apigi teke. Anasubiri kwa adabu. Kanamuuliza, nilikuagiza chips umebeba? Anajitetea kwa sauti ndogo, nisamehe, leo nimekosa, nitabeba kesho. Lakini akimkuta mtu mwenye biashara yake, anamkata nini? Anamkata kichwa. Huyu ni kiumbe wa kawaida?
Hapana.
Huyu sio kiumbe wa kawaida. Amen.
Amen.
Kwa hiyo walevi, wazinzi, kila takataka anafika analala naye. Sigara zote anazovuta mchana zinaishia kwa nani? Kwa mke wake. Haleluya. Haleluya. Sasa turudi kwenye somo letu. Turudi kwenye nini watumishi? Kwenye somo letu la msingi, kwa sababu tunatamani tumefika kambini. Amen. Tumefika chuoni. Amen. Kama ni majembe yamekwisha kunolewa, kama ni mundu zimekwisha kubadilishwa kuwa mikuki, tunatamani kutawanyika. Amen. Mwambie mwenzako tunatamani kutawanyika. Tunatamani kutawanyika. Aliyetasa na aseme sasa ana wana wengi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio moja kati ya shuhuda za baba yetu mtumishi Ason akaambiwa ikiwa mtu hakuhubiri Injili, amen, au hana mtoto wa kiroho, hana kiti mbinguni. Haleluya. Wengi tulikuwa tunafikiri kwamba kazi kuhubiri Injili ni ya wachungaji. Mchungaji kwa lugha nyingine ni mlezi, ni baba. Haleluya. Wewe nenda kahubiri Injili, watu watakaoamini watapelekwa kwa nani? Kwa mchungaji kwa ajili ya malezi. Lakini na yeye pia kofia yake ya pili lazima akahubiri nini? Injili. Atahubiri Injili, watakaookoka atawalea. Wewe ukikaa kanisani utasema nahubiri mchungaji, unapoteza muda. Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunatakiwa kuhubiri Injili? Kwa sababu mtumishi wa Bwana jana alitufundisha kwa kina sana. Amen.
Amen.
Lakini mimi niseme kwa sababu nyingine ni kwamba moja kati ya zile za jana ni kwamba giza limetawala nini? Dunia. Usione sasa hivi kuna makanisa mengi. Usione utitiri wa madhehebu kuliko hata vyama vya kisiasa. Usione watu wanaonekana wana elimu. Usione watu wanaonekana wanamcha Bwana. Unajua sasa hivi kati ya nyakati ngumu ambazo dunia imewahi kupitia kiroho ni wakati wa sasa. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wakati wetu wa sasa, wakati wa wenzetu ukisikia yuko nabii Elia, maana yuko peke yake. Atakayefika kwa Elia yuko mikono salama. Amen. Amen. Lakini leo utasikia huko yuko mgawa mafuta, huko yuko mgawa stika, huko mwingine anagawa vihirisi, huko yuko anayegawa mafuta, mwingine anagawa picha. Amen.
Amen.
Watu sasa hivi wamekuwa mataila, wanaenda kununua mafuta, wanaenda kununua, wamekuwa tegemeza nini? Ni kama zamani. Zamani wakati tunatumia taa, inabidi na wewe mwenye nyumba unakuwa makini na mafuta ya taa. Kabla hajaisha yote, hakikisha umeshanunua mengine.
Mengine.
Ndivyo alivyo watu sasa hivi, anaangalia vimafuta vyake, mafuta aliyopewa toka kuzimu yakikaribia kuisha, anafanya oda, anaagiza mapema. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Watoto wanaweza wakakosa fedha kwa ajili ya matumizi ya shule, lakini sio pesa kwenda kununua nini? Mafuta. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mnafikiri hao wako na Yesu?
Hapana.
Hao watu wamesikia Injili?
Hapana.
Hawajasikia Injili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ubaya mwingine ni kwamba sasa hivi kila mmoja ukisikia simu yake inaita, sio ajabu kusikia wimbo mzuri wa ibada unafanyaje? Unapigwa. Lakini angalia maisha yake tofauti. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anasema ninampenda Yesu, nimeokoka, lakini angalia pembeni ana nini? Ana kamchepuko. Anamjua Yesu huyo? Amesikia Injili. Dunia bado iko wapi? Iko gizani. Nani atakayesimama mahali palipobomoka? Ni wewe na mimi. Amen. Ni wewe na mimi. Amen. Ukisoma Isaya sura ya 9 ule mstari wake wa pili, Biblia inasema hivi: watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangazia. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao wako katika giza totoro, giza kabisa, hawajui uelekeo, Na wengine shetani hakuwazuia wasiende kwenye dini. Wako kwenye dini lakini bado wanatenda nini? Machukizo. Hao nao bado wako gizani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Bwana anataka majira. Ukisoma Zaburi ya 102 anasema saa ya kuirehemu Sayuni imekaribia. Amen. Majira ya kuirejea Sayuni imefanyaje? Imekaribia sana. Bwana atairehemu Sayuni. Bwana amekuinua wewe na mimi ili tupeleke habari njema. Wale waliofungwa kwenye ulevi wakasikia habari za Yesu. Unajua, unaweza ukasema huyu mtu na watu wanajiita ni Wakristo. Haleluya.
Amen.
Na ndugu mmoja alikuwa ananipigia simu, tulikuwa tunaongea. Anasema mimi mwenyewe ni Mkristo, tena ninalijua neno vizuri. Akaanza kunihubiria. Nikamwambia ndugu yangu, iko siku ambayo wapumbavu watatambua upumbavu wao. Ila kwa kuwa yamefungwa machoni pako, unajiita ni Mkristo. Amen.
Amen.
Yaani kuna mambo ambayo ukiyafanya kama wewe ni mwalimu, kwa kuyafanya hayo mambo unajifuta, unapoteza sifa ya kuwa nani? Ya kuwa mwalimu. Kama wewe ni askari, kuna jambo ukilifanya kulingana na kazi yako, unapoteza sifa ya kuitwa nani? Ya kuitwa askari. Sasa mtu anaanza kunihubiria mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, lakini baada ya majira fulani anaenda kupiga goti mbele ya sanamu. Huyo ni Mkristo? Biblia inasema saa inakuja ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hiyo ndio tafsiri rahisi ya Mkristo ni nani iliyojificha kwenye maandiko. Mkristo ni mtu anayemwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata hekalu lake, hata hekalu lake. Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari wa 17 au wa 16. Anasema, je, kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hakuna. Utajiitaje Mkristo ikiwa hekalu lako limepambwa na sanamu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua iko hivi. Tujifunze hekalu kwa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza tuchukulie ni jengo kama hili. Amen. Wenzetu waliita hema la kukutania. Haleluya.
Amen.
Sasa ukiona mtu anaenda kuabudu mahali ambapo kuna sanamu, kuna nini? Kuna sanamu. Huyu mtu sio nani? Sio Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu hamwabudu Mungu. Mungu hapatani na sanamu. Ameeleza mwenyewe katika Isaya 42 mstari wa 8. Hana ushirika na sanamu wala utukufu wake hataki kushare na sanamu yoyote. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana wako watu wanaitwa Wakristo, ila ambia sikiliza, iabudu hii sanamu. Unavyoabudu sanamu, sifa zinamfikia nani? Zinamfikia Mungu. Huo ni uongo wa shetani. Na watu kwa kuwa wamekubali uongo, basi wamefanyika kuwa vipofu. Amen. Hao nao imetupasa tuwafikishie nini? Injili. Yesu anasema tazama, wako walio nje, bado wako watu walio nje, wako watu walio nje ambao ni wajibu wangu kuwaleta wapi? Ndani ya zizi, ndani ya nini? Ndani ya zizi, ili niwe kundi moja na awe mchungaji. Ni nani leo atakayesimama mahali palipobomoka? Ni nani leo aliye tayari kujiweka hata rehani maisha yake, kuiwasha nuru katikati ya giza? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini Bwana ametuchagua wewe na mimi. Ikiwa tutapenda kuifanya kazi yake, Bwana atatuheshimu. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tafsiri ya pili ya hekalu ni mwili wa mtu ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo, ambaye tunamuita ni Mkristo. Sasa ninapoongea na mtu anajiita Mkristo, halafu mwili wake umejaa sanamu, huyo haelewi maana ya Mkristo. Huyo sio Mkristo. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Mkristo ni mtu ambaye ni mfuasi wa Yesu.
Amen.
Amen. Ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Mwanafunzi ni mtu anayejifunza, anayetii maagizo ya nani? Ya mwalimu wake. Wazazi mtakubaliana na mimi. Ikiwa Jumamosi mwalimu wa shule atamwambia mwanao Jumamosi wote njooni shuleni, alafu wewe sema leo kesho Jumamosi tunaenda shamba, angalia ugomvi utakaotokea hapo. Hiyo ndio sifa ya mwanafunzi. Ukiona anakubali anakae twende mama shambani, ujue hili shuleni hili zero. Pengine akiambiwa 3 mara 3 sio 3.
Hapendi kwenda shule kwa sababu viboko. Kila mwalimu anasoma, akija mwalimu wa Kiswahili atamchapa, akija mwalimu wa hesabu 7 mara 2 ngapi? 72, viboko. Akiingia mwalimu wa Kiingereza sema this, anasema fish, atakong'otwa. Sasa lazima achukie shule. Haleluya.
Amen.
Lakini mwanafunzi anayependa shule huwa humwamshi. Ukitangaza ratiba ya tofauti, mtabishana hapo. Mtabishana hapo. Wale watoto wa chekechea wale, mwalimu wake akimfundisha 7 inaandikwa hivi hivi, halafu wewe mzazi mkoseshe kidogo tu, andika hivi ilete, halafu ikate mahali fulani. Kwambia sikiliza baba, 7 haiandikwi hivi, 7 haiandikwi hivi. Nimefundishwa shule 7 tunaandika tu hivi, tunaleta hivi, tumemaliza. Mkwaju wa baba, hatuna kalamu ilikuwa hii sio 7, futa futa. Ukiendelea kubishana naye, ana akilini mwake anasema hivi, baba yangu au mama yangu na mwalimu ana akili nani? Ana akili mwalimu. Ndio maana huyu ameshindwa kunifundisha, mpaka nipeleke kwa nani? Kwa mwalimu. Kwa mimi nimfuate mwenye akili ambaye ni nani? Utasababisha ugomvi bure. Amen. Kwa kabla hujaanza kumfundisha, angalia kwanza madaftari yake. Moja, amefundishwaje kuandika? Amen. Tatu, amefundishwaje kuandika? Usije ukazua ugomvi usio na nini? Usio na maana. Kwa leo ukijiita Mkristo, mwanafunzi wa Yesu, maana yake ni mtu anayetembea kwenye njia za Bwana wake. Hakubali kufundishwa sanamu, hakubali kuvalishwa sanamu. Inakuwaje?
Kweli, kweli.
Najua Yesu analia machozi, anasema wana wa dunia katika mambo yao wana akili sana. Ni kwa habari ya mambo ya ufalme wa mbinguni, mambo mbumbu kabisa. Hii ni hasara kubwa sana. Yaani katika mambo ya kidunia, mambo ya maisha, watu wana maarifa ya kutosha, wana akili. Kwa mfano, angalia sasa hivi shetani ameleta mpira duniani. Utakuta mpaka kazee kamebakiwa na meno mawili tu haya, lakini kanachambua mpira hadi unasema sasa taifa letu kwa nini wanaajiri kocha kutoka Brazil? Mbona unaonekana ni mtaalamu? Amen. Yaani anachambua sheria zote. Oh, pale ilibidi afanye hivi, pale ilibidi aruke kichwa. Muulize habari za ufalme wa mbinguni. Hata andiko moja, hata andiko moja, hata tu kujua Biblia ina kutaja tu vitabu vya Biblia hajui kama kuna Mathayo, hajui kama kuna Luka. Yaani kwa habari ya mambo ya dunia ni fundi, ni mwalimu atakufundisha mpaka unasema hakuna haja ya kuajiri makocha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona Mkristo yeyote anapiga goti mbele ya kinyago, huyo sio Mkristo, anahitaji Injili.
Amen.
Haleluya.
Hey.
Ukiona Mkristo anaenda eneo la ibada ambako kuna sanamu, hata hapa ukiona, ye ndugu, mkiona siku mambo yamebadilika, kamening'inizwa hata kama ni kasanamu kadogo tu pale mlangoni, au hapa kwenye kona, au hata mbele hapa, ushauri wa ziada, ondoka. Amen.
Amen.
Ufunuo 18 anasema hivi, ondokeni kwake enyi watu wangu, maana dhambi zake na maovu yake ni mengi, nayo yamefika mpaka machoni kwa Bwana. Sasa wewe mtu anakuletea kila kitu, anakuhalalishia dhambi, bado unaendelea kushikamana naye na bado unajiita Mkristo. Haleluya. Leo hii ukimkuta Mkristo yote amevaa sanamu mwilini mwake, amening'iniza sanamu, huyo mtu bado sio nani? Sio Mkristo. Mungu haonekani. Ni matusi kujaribu kumfananisha Mungu wetu na kitu chochote. Soma Warumi sura ya kwanza ile kuanzia mstari wa 18. Anasema hao watu walijua ukuu wa Mungu, walijua sifa zake, wamejua hukumu zake, lakini kwa kumfedhehesha Mungu wakaamua kumshusha, wakamfananisha kwa sura za nini? Kwa sura ya nani? Kwa sura ya mwanadamu. Amen.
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 Unajua mama mchungaji alikuwa ananifurahisha shuleni kwao. Kulikuwa na msichana mmoja alikuwa mara nyingi wakipiga picha, alafu wale wapiga picha wamezisafisha wanakuja kuwaletea, anasema hiyo sio picha yangu, anakataa sura yake. Amen.
Amen.
Amen. Maana yake nini? Hata humu ndani wanaume sio sana, ila wenzetu akina mama au wanawake